Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuweni na amani huko siko. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya khairi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Kwanza kabisa ninayo furaha kubwa ya kupata fursa mwaka huu ya kukutana nanyi, dada zangu, mama zangu, wadogo zangu na vipenzi vyangu wanawake wa Kiislamu. Kiukweli wakati dada Salha ananipigia simu, yani ilibidi nichekechee kichwa haraka haraka ili nijue namjibu nini, kwa sababu siku ya leo nilikuwa na event mbili muhimu, moja kazini na moja katika harakati zetu hizi za kidini. Kilichofanya niamue kutafuta namna ya kuahirisha hizo ili niweze kuwepo hapa leo, kwa kweli nilimuonea haya dada Salha kumkatalia kwa mara ya pili baada ya mwaka jana kushindwa kumiti aliponiomba. Nilichoombwa kuzungumza na nyinyi ni kuwapa nasaha kidogo, kumzungumzia mama yetu kipenzi, mama wa waumini Khadija binti Khuwailid. Sisi kama wanawake wa Kiislamu, always tunapozungumzia swala la biashara huwa tunasema kwamba tunamuiga nani? Mama Khadija. Lakini huyu Mama Khadija tunamjua? Huyu Mama Khadija ni nani? Tunamuiga nini Mama Khadija kama wanawake wa Kiislamu wafanya biashara? Sasa kabla sijaenda kumzungumzia Mama Khadija kama mama wa waumini, mfano wa kuigwa kwa wanawake wote wa Kiislamu wa zama zote tokea wakati wa Mtume mpaka dunia hii itakapokwisha, nitagusa kidogo hili swala ambalo ndiyo theme yetu ya leo, mwanamke wa Kiislamu na biashara. Uislamu umeweka mkazo mkubwa katika kutafuta mali. Uislamu umeweka mkazo mkubwa katika Waislamu kutafuta nguvu za kukuza uchumi. Aya nyingi katika Qur'ani zinazozungumzia kusimamisha Uislamu zimetaja mambo mawili kwa wakati mmoja, lakini mali imetangulia. Biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu kisha kwa nafsi zenu. Ina maana ya kwamba bila mali mambo mengi hayawezi kwenda. Sisi kama Waislamu tunapaswa kutekeleza Uislamu wetu. Tukizitazama zile 5 fundamentals of Islam, nguzo tano za Uislamu: shahada, swala, funga, zaka na hija. Haya mambo yote matano ukiondoa shahada, bila mali hayaendi. Huwezi kuswali kama hujala vizuri ukawa na nguvu za kufanya ibada. Huwezi kuswali kama haujajistiri. Stara hiyo unaipataje kama huna pesa? Lakini kama Muislamu huwezi kufunga. Funga ndani yake inahitaji iftari na inahitaji daku. Vitu vyote hivyo vinahitaji mali. Lakini wakati ukiwa ndani ya ibada ya funga unahimizwa kutoa sana. Unatoaje kama huna nguvu za kiuchumi?
Unahimizwa kufanya ibada mbalimbali na kila ibada inahitaji nguvu ya kiuchumi. Lakini ukizungumzia ibada ya zaka na sadaka, hiyo ndio 100% inahitaji nini? Inahitaji mali. Huwezi kutoa zaka kama hujafanya biashara, kama hujalima, kama hujafanya jambo lolote la kiuchumi ukapata kiasi kinachotosha kisheria kutoa zaka. Lakini sisi kama wanawake tumehimizwa sana na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa sadaka kwa wingi, ili sadaka hizo ziwe sababu ya kufuta madhambi yetu madogo madogo tunayoyafanya. Lakini ukija katika ibada ya hija ambayo ametoka kuielezea dada yangu kipenzi pale, hija liman istataa ilaihi sabila, ni kwa yule mwenye nini? Mwenye uwezo. Huwezi kwenda hija kama huna nguvu kubwa na ya kutosha ya kinini? Ya kiuchumi. Kwa hiyo Uislamu na uchumi, Uislamu na biashara ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Uislamu vile vile umempa mwanamke wa Kiislamu uhuru kamili wa kumiliki mali bila kuingiliwa na baba yake, bila kuingiliwa na kaka yake, bila kuingiliwa na mumewe. Uhuru kamili. Ina maana wewe kama mwanamke wa Kiislamu, Uislamu umekupa uhuru wa kutafuta mali kwa mikono yako wewe mwenyewe na kuimiliki wewe mwenyewe. Lakini pia Uislamu unavyotupenda sisi wanawake, kwamba hata kama utakuwa tajiri kiasi gani, bado hutakiwi kujihudumia. Unatakiwa uhudumiwe. Ukiwa nyumbani uhudumiwe na baba. Baba akitokea kuchukuliwa na Allah uhudumiwe na kaka mpaka siku atakayokuozesha. Akikuozesha anahamisha majukumu kutoka yeye kwenda kwa mume. Mume ana wajibu kisheria kukuhudumia kwa chakula, kwa malazi, kwa mavazi, kwa matibabu na kwa huduma zote muhimu unazotakiwa kuzipata wewe kama mwanadamu, bila kujali una kipato kiasi gani. Na wewe kama mwanamke kushiriki chochote katika uchumi ndani ya nyumba ni jambo la hiari na sio lazima. Ufanye kwa mahaba yako, lakini usifanye kama it's your responsibility. Responsibility ya kuhudumia familia Uislamu umempa mwanamume, kwa sababu mwanamke ni malkia. Sasa baada ya introduction hiyo fupi, naomba nimueleze sasa ni nani Mama Khadija. Khadija binti Khuwailid ni jina la mwanamke mtukufu, mwanamke ambaye amepata hana, yani wadhifa mkubwa ambao hajaupata mwanamke mwingine, wadhifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtuma malaika akateremka, si kuleta aya katika Qur'ani, si kuja kuifundisha dini, bali kuja kumpa salamu Khadija, salamu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibrili alishuka katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira, akamwambia kuna mwanamke anakuja na sahani ya chakula mkononi. Mwanamke huyo anaitwa Khadija, mwambie Allah anamsalimu na mimi Jibril ninamsalimu. Na baada ya salamu Allah anamwambia amemjengea kasri peponi. Sifa ya kasri hilo ni la lulu, na ndani ya kasri hilo hakutakuwa na maudhi, hakutakuwa na kelele, wala hakutakuwa na kero ya aina yoyote. Mama huyu Khadija binti Khuwailid Alizaliwa mwaka 556 AD katika mji mtukufu wa Maka. Mama huyu ni mtoto wa mzee Khuwailid binti Asad, mmoja kati ya viongozi wakubwa wa Makuraishi wa Maka, lakini pia tajiri na mfanya biashara mkubwa wa mji huo. Kwa mama yetu huyu Khadija binti Khuwailid alirithi kazi hii ya kuwa mfanya biashara mkubwa kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Baba yake Khadija alikuwa akimshirikisha mtoto huyu akiwa tokea bado ni msichana mdogo katika activity zake za biashara. Na baada ya kumuona ameshakuwa imara, alimwachia mwenyewe fursa kama mzazi ya kusimama kwa miguu yake miwili. Lakini hata baada ya baba yake mzee Khuwailid binti Asad kufa, sehemu kubwa ya mirathi ilikwenda kwa nani? Kwa Khadija pamoja na ndugu zake. Kwa ikawa ni sehemu nyingine iliyomuongezea Khadija ule umaarufu wake na ukubwa katika biashara. Khadija alikuwa mfanyabiashara aliyewazidi almost wafanyabiashara wanaume wote wa Maka. Msafara wa biashara wa Khadija kutoka Maka kwenda Syria katika kipindi cha joto na kutoka Maka kwenda Yemen katika kipindi cha baridi, ulikuwa msafara wake yeye ni sawa na kuunganisha misafara ya wafanyabiashara wanaume wengine wote. Kwa hiyo kama watu wengine wote wamebeba bidhaa zao katika ngamia 20, msafara wa Khadija peke yake una ngamia 20 na zaidi. Hili lilimpa Khadija heshima kubwa na kumfanya kuwa mwanamke aliyesifika kwa wadhifa mkubwa sana katika mji wa Maka. Khadija aliitwa the Princess of Quraish, ndiye malkia wa mabinti wote wa Kikuraish katika mji wa Maka.
Takbir.
Lakini Khadija alipewa sifa kubwa, jina ambalo alilitaja sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaitwa Khadijatul Kubra, yani mwanamke ambaye ni the best of the best, yani mbora wa wabora. Khadija katika safari zake hizi za biashara hakuwa yeye akisafiri, hasa ukizingatia wakati ule kusafiri katika misafara ya kibiashara ilikuwa si jambo jepesi. Safari zao zilikuwa ni safari za kutumia farasi na kutumia ngamia, jambo ambalo ni gumu kwa nani? Kwa wanawake. Kwa hiyo Khadija alikuwa akiajiri wanaume kwenda kupeleka misafara yake na kurudi, na alikuwa akiwalipa kwa commission. Kitu hiki ndicho kilichompelekea Khadija kufika mahala kufanya biashara ama kumchukua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa bado hajawa mtume, kuwa ni miongoni mwa watu ambao Khadija aliwaajiri kwenda katika msafara wa biashara nchini Syria. Wakati huo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 25 na Khadija alikuwa na almost na umri wa miaka 40. Msafara huu ndiyo msafara ambao ulileta faida kubwa kuliko misafara yote ya biashara ambayo Khadija aliwahi kufanyiwa na wale watu wengine. Na hii ilikuwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupata title muhimu katika Uislamu ya As-Siddiq Al-Amin, Mkweli na mwaminifu, kwa sababu msafara wake huu uliweza kuleta faida zaidi ya mara mbili zilizokuwa zikiletwa na waliotangulia kabla yake. Khadija, kutokana na hili, alikuwa mwanamke mwema sana hata kabla ya kuingia katika Uislamu. Khadija kabla ya Uislamu alikuwa akiwalisha maskini. Khadija kabla ya Uislamu alikuwa akiwavisha maskini. Khadija kabla ya Uislamu alikuwa akisaidia ndugu zake. Alikuwa hayuko tayari kumuona yoyote katika mtu wa familia yake anasafa. Lakini Khadija kabla ya Uislamu alikuwa akiwasaidia vijana waliofikia umri wa kuoa na hawajaweza kupata kitu cha kuwafanya wao waweze kuolea. Kwa alikuwa akiwatolea mahari na kuwapa kitu cha kuanzisha jambo la kumfanya yeye na mke wake waweze kusurvive. Kwa hiyo baada ya Maisara kumwelezea mazuri aliyoyashuhudia akiwa safarini pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ilimfanya Khadija kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama mwanamke hakujitokeza mwenyewe kwenda kupropose, alimtuma moja kati ya rafiki yake kipenzi aliyejulikana kama Nafisa kwenda kupeleka salamu hizi kwa mtume, kwa sababu wanawake tumeumbwa na nini? Na haya. Salamu zilienda kwa mtume, lakini doubt kubwa ya mtume ilikuwa kwamba yeye kipato chake ni nini? Ni kidogo, na Khadija ni mwanamke mwenye uwezo mkubwa. Dauti ambayo Khadija aliiondosha, na hivyo Mtume swalla salam akawatuma baba zake wadogo Hamza pamoja na Abi Talib, ndio hao waliokwenda nyumbani kwao na Khadija kwa ajili ya kumposea, na hatimaye harusi ikaweza kufanyika. Katika jambo kubwa linaloelezwa katika historia ya Uislamu kuhusu Khadija ni sapoti kubwa aliyoitoa katika kuisimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika kile kipindi cha awali ambacho Uislamu ulikuwa unapigwa vita sana. Na katika kupigwa vita kule palihitajika nguvu kubwa ya kihali lakini pia ya kimali. Khadija alimwambia Mtume swalla salam, mimi na mali yangu sote ni mali yako. Kwa alimpa uhuru wa kuitumia mali yake katika kuipeleka mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuwa na wasiwasi na uadilifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Khadija alijitolea kwa hali na mali katika kupeleka mbele Uislamu, katika kuwakomboa watumwa, katika kuwasaidia yatima na maskini, na harakati zote zilizokuwa zikiendelea wakati ule katika kuipeleka mbele dini ya Allah. Lakini Khadija akiwa kama mama mfanya biashara mkubwa, tajiri mkubwa wa Maka, hili halikumfanya kuacha wajibu wake. Pamoja na hivyo, Khadija alikuwa mke mwema sana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala lake la kutafuta nguvu za kiuchumi hazikumfanya asahau wajibu wake kama mke. Lakini swala lake la kutafuta nguvu za kiuchumi hazikumfanya asahau wajibu wake kama mama kwa watoto wake. Kwani Khadija ndiyo mwanamke pekee aliyemzalia mtume watoto wengi. Alimzalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoto sita. Wa kwanza akiwa ni Qasim, katikati kuna madada wanne, Zainab, Rukaya, Umm Kulthum na Fatima, na mwisho kuna kaka mmoja ambaye ni Abdullah. Qasim na Abdullah wenyewe walikufa wakiwa bado ni watoto wadogo, lakini hawa madada wanne aliwalea Vizuri sana kwa wema mkubwa na kuwajenga katika kuwa na mapenzi na kuwa na hofu kubwa ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kiasi moja kati ya mabinti zake, Fatima binti Muhammad, ni moja kati ya wale wanawake ambao tunaambiwa ndio wanawake wa peponi bora kuliko wanawake wengine wote. Katika ile listi ya wanawake nne bora wa peponi ni Khadija binti Khuwailid, Fatima binti Muhammad, Maryam binti Imran na Asia binti Muzahim ambaye alikuwa ni mke wa Firaun. Yote hii ilitokana na malezi mazuri aliyoyafanya Khadija kwa mabinti zake hawa. Na mabinti watatu alifanikiwa kuwaozesha akiwa mwenyewe yupo, lakini binti mmoja Fatima ndiye alimwacha akiwa bado ni binti mdogo aliyekuja kuozeshwa baadaye na baba yake wakati mama yake akiwa tayari amekwisha fariki. Khadija huyu tunamsoma katika historia kama mwanamke aliyeweza kubalance maisha yake. Na hii ndio mtihani ambao tunao wengi miongoni mwetu wanawake, kubalance maisha yetu, kwamba ukawa ni mfanya biashara, ukawa ni mfanyakazi, lakini bado ukawa muumini mzuri, lakini bado ukawa ni mke mwema, lakini bado ukawa ni mama mwema. Hili tukiweza kulibalance maisha yetu hapa duniani yatakuwa ni mazuri sana, lakini pia itakuwa ni sababu ya kupata mema ya kesho akhira na hatimaye kuipata pepo yake Allah Subhana wa Ta'ala. Utajiri wa Khadija haukumsahaulisha kufanya ibada. Utajiri wa Khadija haukumsababishia kuto kutekeleza majukumu yake kama mke kwa mumewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utajiri wa Khadija haukumfanya amdharau na kuto mheshimu mume wake. Utajiri wa Khadija haukumfanya ashindwe kuwalea vizuri watoto wake. Lakini utajiri wa Khadija haukumfanya adharau wengine katika jamii. Kwa hiyo kama tunataka kumuiga Mama Khadija, basi tufanye biashara zetu kwanza kwa kuchunga mipaka ya Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini pili, biashara zetu na uhangaikaji wetu wote usitusahaulishe kufanya ibada. Biashara zetu na mambo yetu yote yasitufanye kupunguza stara zetu. Jamani, tunayo mifano. Tukiacha Khadija iko wazi katika nchi yetu hii ya nini? Ya Tanzania. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuonyesha wanawake wa Kiislamu kwamba unaweza ukawa rais lakini ukabaki katika heshima yako kama mwanamke wa Kiislamu. Lakini tunaye mama yetu yule pale kipenzi, dada yetu Ashatu.
Takbir.
Toka nimeanza kumjua mpaka leo mimi sijawahi kumuona ameacha stara.
Mashallah.
Cheo na dhamana kubwa aliyopewa kinchi haijamfanya aache Uislamu wake. Tuige kutoka kwa Mama Khadija, tuige kutoka kwa wanawake wema wengine, tubakie kama wanawake wema kabisa wa Kiislamu. Tutunze nyumba zetu, tulee vizuri watoto wetu. Tutakuwa salama katika hii dunia, tutakuwa salama kesho akhera. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir.